Leo macho ya siasa za Kenya yanaelekezwa Emurua Dikirr, ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amefanya ziara yake ya kisiasa. Emurua Dikirr imekuwa ikihesabiwa kuwa moja ya ngome muhimu ya kisiasa ya Rais William Ruto na chama chake cha UDA. Lakini ziara ya Gachagua hapa inaleta swali kubwa. Je, siasa za eneo hili zinaanza kubadilika?
Emurua Dikirr chamge. Emurua Dikirr obune. Riggy G amefika hapa Emurua Dikirr, si ndio? Huyu Kipchumba Murkomen na ile mjumbe mlichagua hapa walikuwa wanasema ati nisifike hapa, lakini watu ya Emurua Dikirr wakasema Riggy G ni Mkenya, na wakasema Emurua Dikirr iko Kenya na lazima Riggy G afike aongee na watu yake na atembelee mama mzazi wa rafiki yangu marehemu Johana Ng'eno. Watu wetu, asanteni sana kwa makaribisho. Vijana wetu, asante sana kwa kutupatia ulinzi na asante sana kwa kuweka amani. Asante sana jamii ya Kipsigis kwa sababu nyinyi ni wazalendo wa Kenya na nyinyi hamuna fujo na hamuna ubaguzi. Munaheshimu Wakenya wote, munaheshimu viongozi wote, na nyinyi pia mko na akili ya kujiamulia. Nyinyi sio watu ya kubebwa kama fala. Nyinyi sio watu ya kubebewa akili. Nyinyi mumesoma, munaelewa ya kutosha ile maneno ambayo inaendelea Kenya. Nataka niseme asante sana. Mimi nilifika hapa leo nikiwa na nia ya kuja kumtembelea mamake mzazi marehemu Johana Ng'eno, ambaye alikuwa rafiki wangu wa karibu sana na mshauri wangu wa kisiasa. Tangu marehemu Ng'eno aage dunia, nimekuwa na deni kubwa, kwa sababu sikuwa nimefika hapa kuomboleza na familia yake na kuomboleza na wale watu waliongoza wa Emurua Dikirr. Kwa hivyo mimi nashukuru sana watu wetu kwa kunikaribisha hapa na kusema lazima nifike hapa nyumbani kwa mama nipige pole.
Gachagua amefika Emurua Dikirr wakati ambapo kampeni za mwaka 2027 zinaanza kuchukua sura mpya. Ziara yake inalenga kuimarisha uhusiano wake na wananchi na pia kuwashukuru wale ambao wamekuwa wakimuunga mkono kisiasa.
Natafuta urafiki ya kiutamaduni na jamii ya Wakipsigis na Wakikuyu na wazee wataketi, lakini kama Riggy G natafuta uhusiano ya kisiasa, wacha niambie nyinyi watu ya Emurua Dikirr, William Ruto ni mmoja wenu, lakini amepata matatizo huko mbele. Alidanganya kila mtu, mambo yake ni mbaya, anaelekea kwenda nyumbani, na mimi sitaki mzame na yeye, si ndio? Nyinyi mkuu watu were huko mlimani amekataliwa, huko Ukambani amekataliwa, huko kwa Wasomali amekataliwa. Juzi alikuwa ametegemea Wajaluo, ameenda pale amewapiga vita, wamewacha yeye. Alikuwa ametegemea Waluya, Wamalwa na Sifuna, wamehama na hawa. Sasa amebaki pale Nandi, pale Uasin Gishu. Na hapa kwa Kipsigis mambo yake iko namna gani? Mambo yake iko namna gani kwa Kipsigis? Sasa wa jamii ya Kipsigis, tafadhali naomba nyinyi, mimi sitaki muwachwe nyuma. Ile serikali tunaenda kuunda ya Wakenya wote, wa Kipsigis msiketi pale kwa Ruto na UDA mubaki nyuma. Mimi nataka mkuje kwa meza. Mimi najua Johana Ng'eno alikuwa kiongozi wa Kipsigis. Sasa hamuna kiongozi. Alikufa vile Kipkalya Kones alikufa, vile Laboso alikufa na wengineo. Na hatujui ni kwa nini kila kiongozi wa jamii ya Kipsigis akitokeza anakufa na njia ambayo haieleweki. Wanaua hawa. Mimi naombea nyinyi wa Kipsigis mupate umaarufu hivi karibuni, mupate viongozi wakuje tuketi kwa meza. Tukiunda hii serikali mwaka ujao, nataka wa Kipsigis mkuwe ndani, sitaki mubaki nje. Na mnajua hii maneno ya haki yenu ndio ilifanya William Ruto anifukuze. Ile maneno alikuwa anasema ati nasema shares, ni kweli. Nilikuwa hapa kwa Kipsigis nikisema mpatiwe share yenu kwa serikali, kwa sababu mlipigia kura na ni lazima mpate haki yenu. Mtu hupiga kura ndio apate ile kitu anataka.
Katika uchaguzi mdogo wa Emurua Dikirr, mgombea wa chama cha DCP alipata kura zaidi ya 10,000, ingawa mgombea wa chama cha UDA ndiye aliyeibuka mshindi.
Hili linaonyesha kwamba ingawa chama cha UDA bado kina nguvu katika eneo hilo, kuna sehemu ya wapiga kura ambao wako tayari kusikiza ujumbe tofauti.
Alafu serikali tunaunda, nataka Wakipsigis wakuwe ndani. Na mimi niambie wale mnataka viti kwa UDA, William Ruto ako na watu yake. Hakuna tikiti mtapata kwa UDA. Wale wote ambayo wanataka kutoa wale wako kwa viti, Kericho na Bomet, kiti ya governor, senator, MPs, MCA, mkuje kwa DCP, mchukue tikiti, mkuje mtoe hii watu. Chama yenu sasa ya kutafuta uongozi ya maana ni chama cha DCP, kwa sababu wale mlichagua wote wamewekwa mfuko na William Ruto. Mkiumia hawezi ongea. Watu wakiuawa Angata, Barikoi wamenyamaza. Mkikosa barabara wamenyamaza. Mkikosa maji wamenyamaza. Mau wamenyamaza. Aaron Cheruiyot wanasema ati akikula Wakipsigis wamekula. Eh? Si anasema ati akishiba Wakipsigis wamenunua mafactory ya majani chai. Hii mashamba ya wazungu wanataka kugawanya. Sasa Aaron Cheruiyot akichukua shamba, kuna shamba Mkipsigis amepata. Sasa nyinyi Wakipsigis mchanuke. Mimi unajua siku nyingine nilikuwa nachekelea nyinyi. Nimecheka sana. Siku ya uchaguzi hapa. Kulikuwa uchaguzi hapa. Na mimi nataka niseme asante kwa kura karibu 11,000 mlipatia Vincent. Nataka niseme asante. Na mlipatia hiyo kura na mimi sikuwa nimefika hapa. Na kama ningekuwa nimefika? Eh? Mimi nataka niseme asante. Na kura yetu iliibiwa usiku. Lakini mimi unajua nilikuwa nachekelea nyinyi. Ile kura mlipatia UDA, mlipeana bure. Wale walipeana. UDA ile ilikuwa Ol Kalou ni tofauti na UDA ya Dikirr. Ya UDA ya Dikirr wanapiga kura bure. UDA ya Ol Kalou kupiga kura. Eh? Kwanza kila boma iunganishwe na stima. Eh? Wakimaliza kuunganisha stima nasema weka maji. Akimaliza kuweka maji nasema weka barabara mara.
Sasa swali ni moja. Je, Gachagua anaweza kuvuruga ngome ya Rais William Ruto katika eneo la Emurua Dikirr na maeneo mengine ya Rift Valley, au ziara hii itabakia kuwa ziara ya kawaida ya kisiasa? Tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027, kila ziara, kila mkutano na kila ujumbe wa kisiasa una umuhimu wake.
Mimi nataka kusema ya kwamba watu wetu wa Kipsigis, Mungu akitusaidia mwaka ujao tukipata serikali, hao watu na familia zao tutawatafutia haki. Na hao askari waliua hawa tutawafuata na watakuja kufungwa. Hakuna mtu wako na ruhusa ya kuua mtu mwingine. Na hao wa Kipsigis hapana wanyama, hapana kuku wauawe kama wanyama. Hao ni binadamu na wako na haki ya kuwa na mashamba. Na kwa hivyo mimi nasema nyinyi mmeumia hata kuliko Wakikuyu pale. At least kwao iko barabara, iko maji na iko stima. Hapa hakuna chochote. Rais amekaa mwaka 4, ako mwaka ya mwisho. Nyinyi mkipima kuna kitu kitafanyika? Labda hii safari yangu itafanya mfanyiwe kazi kidogo. Si ndio? Hii safari yangu inaweza zaa matunda.
Emurua Dikirr inaweza kuwa mwanzo wa hadithi mpya ya siasa za Rift Valley. Nikiripotia Nation Alert TV, ni Jasper Matara.